Nguvu ya mwanamke wa Kitanzania katika masoko unaitazama vipi? Je, Malkia wa Nguvu ni jukwaa la kuinvest kwenye maeneo kama hayo makubwa zaidi unavyodhani?
Nadhani sana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi na invest sana kwa mke wangu.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama kampuni Simba wa Bahari Silent Ocean tumeona ni rasmi sasa tuinvest kwa wanawake.
Ndio.
Alafu kwa kitu kingine ambacho kwa kijui Sofia, sisi CEO wetu ni mwanamke.
Wow.
Anita Ramos.
Okay.
Yes, ni mwanamke. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani Silent Ocean iko mkono kwa mkono na mwanamke.
Safi sana.
Ndio.
Haimuachi.
Ndio.
Okay, sawa. Nirudi kwako Teresia. Kwa upande wako mahusiano ya kibiashara, ushirikiano huu unabadilisha vipi Silent Ocean inavyowaona na kuwahudumia wanawake kama wateja wao?
Okay, Silent Ocean kama kawaida yetu tunawajali wateja wote wote, lakini zaidi tumeona kuna nguvu kwa mwanamke. Tumeona mwanamke anaweza, tumeona mwanamke ni jeshi kubwa. Kwa tumeona tuzidishe pia nguvu, na ndio maana tumeamua kujitokeza na kuwatoa hofu. Tulikuwa tunaona kwamba wanawake ni watu kidogo, tulikuwa tuna hofu hapo nyuma, lakini sasa hivi tumeanza kutoa ile hofu. Lakini hofu haitoki peke yake kama hatupati watu wa kutusukuma na kutusapoti na kutushika mkono. Clouds tayari mmeshaanza, kwa hiyo tumesema tuwe hapo nyuma ili tuwasaidie hawa wanawake kuwatoa hofu, na tunajua tukizidi kuwatoa hofu watafanya vizuri zaidi. Ndio maana sisi tupo na tuko pamoja, tukisema tutawaelekeza, tutawafundisha, tutawasaidia hata wale ambao labda walidondoka, wale ambao walishapata changamoto, lakini tutawanyanyua na kuwasaidia. Yes.
Tarehe 25 si mbali, Siku chache.
Yes.
Yes, right.
Tunapoelekea huko tutegemee nini? Kitu gani kipi ambacho Silent Ocean mnatuletea pale katika ile event, yani tuweze kuexperience kitu kingine, mkoleze levels, yani kila mtu aondoke siku hiyo kwenye kichwa chake, yani aseme hey, Silent Ocean kabisa kiboko.
Okay. Okay.
Unajua Sofia, msingi wa kila kitu ni information, elimu. Kwa hiyo kila mtu unaweza kuwa na hamu ya kufanya kitu fulani, lakini hujui wapi unapoanzia.
Yeah.
Sasa Silent Ocean tuko pale ili kukupa elimu ya wewe ni namna gani unaweza ukafanya biashara na masoko ya nje.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tarehe 25 kama ulivyosema mbali, Jumamosi kesho kutwa, tunawaambia Malkia wa Nguvu wa mkoa wa Dodoma, Silent Ocean, timu ya Silent Ocean itakuwepo pale. Itakuwa pale kwa ajili ya kuwaambia ni namna gani wanaweza wakapiga hatua kutoka hapo walipo sasa hivi kwenda mbele kwenye engo yao ya kibiashara.
Okay.
Ndio.
Unaongeza lolote Malkia?
Yeah, kama alivyosema mwenzangu Kirita, tutakuwa tuko pale tukizidi kukoleza level, kuwaambia kwamba tupo na tunawatoa, kuwatangaza, kuwaonyesha ulimwengu ulivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tutazidi kuwaelekeza kwamba njooni, tupo nchini, lakini tunaweza kufanya hata nje zaidi.
Sawa sawa.
Wapo mamalkia wa nguvu wanaotamani kwenda labda kuchukua bidhaa nje.
Okay.
Wapo mamalkia wa nguvu wanaotamani kufanya vitu vikubwa hata nje. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko pale tukiwaelekeza na kuambia nini cha kufanya zaidi.
Sawa sawa. Safi. Na sisi mwaka jana tuliwaambia twendeni duniani, na uzuri la Silent Ocean kuwepo mkawapokea na kuwapeleka duniani.
Yes. Yeah.
Ndio.
Yes.
Sasa mwaka huu tunakueleza level zile mwaka jana iwe mara mbili au tatu ya ile ambayo mliifanya.
Yes.
Sahihi.
Yes.